Yeah, it is another good morning. Ningependa kuwasalimia wote katika jina la Yesu, wote wanaotusikiza, wote wanaotutazama, mahali popote ulipo, ningetaka kukusalimia kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kipindi kingine na nafasi nyingine ambayo Bwana ametupatia, na ili tuweze kusikia na kuelewa mapenzi ya Bwana ambayo ako nayo juu ya maisha yetu siku ya leo. Na ni muhimu tuelewe ya kwamba every day that God gives to a human being huwa anampatia akiwa na kusudi katika maisha yake. Na ni vizuri kila siku tukiamuka tunajiuliza, why should we be alive? Kwa nini Mungu atuweke uhai? Kwa nini wewe uwe uhai siku ya leo? Tukumbuke ya kwamba katika ulimwengu watu wengi sana wangependa kuwa na nafasi kama hii, wangependa kusikiza sauti kama hizi, but unfortunately in one way or another, wengine wametoka dunia, wengine hawajisikii vizuri, wengine wako kwa mahospitali, hata wengine hawana nafasi ya kumpatia Mungu nafasi na ili aweze kunena na mioyo yao. Na asubuhi ya leo ningependa kunena tu kwa kifupi sana. Ninao ujumbe ambao Bwana amenisaidia kunena pamoja na nyinyi. And today I want to speak about hunger. Ningependa kuzungumza kuhusu njaa. Na pengine kabla sijazungumza ama kuwaletea ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ningependa tuombe kisha baadaye tuendelee katika jina la Yesu. Wacheni tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, twapenda kukushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupatia. Tunaamini ya kwamba unatupenda na upendo wako ni mkuu, ni wa ajabu katika maisha yetu. Zaidi Bwana wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeandaa katika nyumba yako siku ya leo. Baba wa mbinguni, hata tunapo nena pamoja na wanaotusikiza, tunaomba Mungu wa mbinguni unene hata pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa baraka Mungu wetu, naomba uwe juu yetu, na ili tutakalo linena Bwana wa mbinguni, Baba, liwe la msaada, liwe la baraka, liwe na manufaa katika maisha yetu leo na hata kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Our Father and our God, in the name of Jesus, tunakuja kinyume cha nguvu na uwezo wote wa shetani na jambo lolote linaloweza kuzuia watu wako kusikiza neno lako siku ya leo katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tupatie kibali na neema asubuhi ya leo, hata tunaposikiza neno lako Bwana, tukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu. Baba wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie, awe msaada kwetu. Na ni kwa jina safi la Yesu Kristo Mwokozi Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen, amen. Leo pengine singetaka tuimbe wimbo katika vitabu vyetu vya tenzi, lakini ningependa tuimbe wimbo mmoja wa msanii mmoja ambaye tunamjua sana na wimbo tunaojua sana wa dada wetu ambaye anaitwa Sarah K, unaosema ninyunyizie maji hata wakati wa ukame. Na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa kupitia kwa ule wimbo katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri tuelewe ya kwamba umbali huu tumeenda, Bwana ametushikilia, ametuongoza. Na siku ya leo we have a testimony that our God is our Ebenezer. Kwa maana isipokuwa ni msaada wa Mungu, isipokuwa ni vile Mungu amekuwa pamoja nasi na ametushikilia, we could not be the way we are today, we could not be where we are today. But glory to Jesus that our God has been faithful to us despite of all those problems that we are going through, despite COVID-19 disease. But our God is still faithful, that he is still holding his people. And this morning I want to say glory and honor to Jesus, because it is only him Who can take us through this problem in the name of Jesus. And every time that our God is there for us, let us trust him that we are going to overcome in Jesus' name. It doesn't matter what is the problem. It doesn't matter what we are going through. But we thank God because this morning, our God is our Ebenezer. Jina la Bwana lisifiwe. Najua zote tuko tayari kuimba wimbo ule pamoja katika jina la Yesu. Hallelujah. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, Baba nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, uachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, uachi ninyauke, ona kupenda. Baba nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Baba nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, milele na milele, Mnyunyizi wangu, ona wewe peke yako nakupenda, Yesu nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Amen, amen, amen. Natumai tumebarikiwa sana wasikilizaji wetu na wanaotutazama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningependa pengine tuende katika Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme wa Pili na yake sura yake 7 kuanzia aya ya kwanza. The Bible says, now there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die. It dusk, they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had caused the Arameans to hear the sound of the chariots and horses and great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and Egyptian kings to attack us." So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. Then men who had leprosy reached edge of the camp and entered one of the tents. They ate and drank and carried away silver, gold, and clothes, and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. Then they said to each other, "We are not doing right. This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let's go at once and report this to the royal palace. Tufikishe tu hapo nikisema Mungu wa mbinguni awabariki. Tumesoma katika kitabu cha 2 Kings chapter 7 from verse 3. Na hapa maandiko inazungumzia kuhusu wale wazee walikuwa na ukoma. Na siku ya leo singependa sana tuongee kuhusu wale wazee walikuwa na ukoma, lakini ningependa tuzungumzie kuhusu njaa, hunger, kana ng'aragu. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba kila mwanadamu kuna wakati unafikaga wake wa kuwa katika hali ya kuwa na njaa. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba njaa ni za aina tofauti tofauti, na yale mambo yote tunatafuta hapa ulimwenguni, sorry, na yale mambo yote tunaona ya kwamba tunatia bidii kila siku kuyafanya, tunatia bidii kufanya kila kitu kila siku na kuamuka mapema sana kila siku, kwa sababu kuna njaa ya aina fulani tungetaka kustahimili. There is a kind of hunger that all of us would like to satisfy. This is the reason why we are waking very early in the morning. We are working so hard. Sometimes we go to an extent of overworking, not because of anything else. It is because there is a certain hunger in your life that you'd like to satisfy. Na ni vizuri tu niseme ya kwamba njaa ya aina yoyote inafanya mwanadamu afanye mambo mengi kabla hajafikia kule kutosheleka kwa njaa yake. Na ni vizuri sana wapendwa, tuelewe ya kwamba wakati kama huu tuko katika hali ambayo ni ngumu sana, na watu wote wameanza kulia kwa sababu kuna njaa ambayo already imefika katika ulimwengu. Hata ingawa kuna ugonjwa wa COVID-19, ni vizuri tuelewe ya kwamba hii ni chanzo moja ambacho kimesababisha njaa ambayo iko katika ulimwengu. Tukienda katika maandiko tunakuta ya kwamba Yesu Kristo alitembea katika kisima kimoja na akakuta kule Samaria, akakuta mwanamke aliyekuwa anachota maji. Lakini yule mwanamke ndani ya moyo wake alikuwa na kiu na njaa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba blessed are the people who are hungry and thirsty, for God will satisfy them. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba yule mwanamke alikuwa na njaa ya moyo wake, alikuwa na kiu cha moyo wake, na ndiyo maana hakusibishwa na mambo yoyote aliyofanyia kazi kwa bidii. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke aliweza kutafuta wanaume waliokaa pamoja na yeye, aliyoona kana kwamba wataweza kumstahimili katika ile njaa alikuwa anapitia.
Hata wakati alipomuona Yesu Kristo mwana wa Mungu, aliona ya kwamba huu ni mmoja wa wanaume wale ambao watanisaidia so that I may satisfy my hunger. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hata wakati alipokutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu Kristo alipojaribu kumuongelesha, aliona ile njaa iliyokuwa ndani ya yule mama, aliona kile kiu kilikuwa ndani ya yule mama, na alipoenda kuongea na yule mama, yule mama akaweza kujiongea kwa Yesu Kristo na kumwambia ya kwamba na wewe ni nani unayeongea na mimi? Naye Yesu Kristo akamwambia, ungejua ni nani anaongea na wewe, hungekuwa na kiu tena katika maisha yako, hungekuwa na njaa tena katika maisha yako. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba every time there is a hunger, every human being, there must come a time that you will go through a certain hunger, kama tunayopitia wanadamu siku ya leo. Naamini ya kwamba watu wengi wamekuwa wakilia kwa sababu hawana pesa katika mifuko yao. Tumeona vile njaa ya pesa imeongoza watu wengi sana kufanya. Watu wengi wamekuwa wadanganyifu. Watu wengi hata wameenda to an extent of killing each other because there is a certain hunger of finances. Watu wengi wameenda hata wakafanya kazi ambazo sio lazima mwanadamu awe akifanya, si kwa sababu ya jambo lingine. It is because there is a certain hunger in their life, na wangependa hii njaa iweze kukutoshelesha katika maisha yao, lakini bado hawajapata kile kitu ambacho wataweza kustahimili hii njaa kupitia. Na siku ya leo ningependa kuleta neno la Mungu kwenu, niwaambie ya kwamba it is not the first time kwa wanadamu kuwa na njaa kama hili. Tunaona katika Samaria kukatokea jambo kama hili, tukafikia hata wakati during the time, one time in Samaria, that even women started eating their children. Wanawake walianza kula hata watoto wao, na ikawa ni njaa iliyokuwa kubwa sana, hata mfalme akalia, mfalme akashindwa atafanya nini na nchi yake. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali hata wanawake wakaanza kula watoto wao kwa sababu kulikuwa na njaa iliyokuwa katika Samaria. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuwa nikiona vile ambavyo watu wamekuwa wakilia. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu tofauti tofauti. Nimekuwa nikitumiwa simu messages tofauti tofauti. Enda kwa social media utakuta the same story. Enda kwa runinga zetu the same story. Enda kwa marafiki wetu ambao tunakutana nao kila siku the same story. They will tell you kuna fulani ako na njaa, kuna fulani anatafuta, hata sisi tuko na njaa. Wengine waliacha kazi, wengine waliachizwa kazi na hawakupatiwa hata pesa ya mishahara yao. Wengine biashara zao zimesimama na zimeanguka. Kwingine biashara zilifungwa na serikali. Everybody is like crying in the whole world, na kila mmoja anajiuliza, tutatoka kwa hii njaa hadi lini? Tutakaa kwa hii njaa hadi lini? Nani atakuja kutuokoa? Nani atakuja kutupatia chakula? Nani atakuja kutupatia maji? Na niko na ujumbe wenu siku ya leo. Kukawa wakati kama huu, in the book of 2 Kings chapter 7 from verse 3, kukawa na wanaume wanne. Biblia inasema na inawaita wanaume waliokuwa na ukoma na wakawekwa nje ya nchi. Hawakuwekwa nje tu ya nchi kwa sababu walikuwa na ukoma, waliwekwa nje ya nchi na ili waweze kufa njaa wakiwa nje ya kijiji cha Yerusalemu. Na hawa wanaume sio cha Yerusalemu lakini cha Samaria. Na hawa wanaume wakiwa kule nje na wakiwa na ukoma, wakawa na njaa tofauti tofauti. Na ndiyo maana wanauliza ya kwamba tukikaa hapa nje ya jiji tutakufa kwa sababu ya ugonjwa, na sio tu ugonjwa, Tukikaa hapa nje ya jiji tutakufa kwa sababu ya njaa ya tumbo zetu. Na wakaulizana, what are we going to do? Are we going to sit down here and wait for our death? And one of them, I believe he had a spirit of God, akasimama akawaambia ya kwamba hapana, hatutakaa hapa tufe kwa sababu ya njaa. Lazima tufanye jambo na ili tupate chakula na ili tuweze kushibisha tumbo zetu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba kule katika Samaria kulikuwa na chakula kingi sana, na ndiyo maana kulifungwa, na ili kusipatikane wageni watakao kuja kugawana chakula na watu wa Samaria. Mfalme akaongea na akasema nchi ya Samaria ifungwe, milango ya Samaria yote ifungwe, ndiye yeyote ambaye alikuwa na njaa kule nje asiingie katika Samaria ale chakula na ili asife. Lakini kuna wanaume tunawaona wako nje ambao wamegojewa wafe kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya njaa ya ugonjwa wa ukoma. Lakini nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu wale wote ambao wanamtegemea Mungu, God will always give them a godly idea. And I believe even this particular time there is a hunger everywhere in the world. I believe men and women of God, God is going to give them godly ideas. God is going to give them ideas that are driven by the Holy Spirit of God. Hii njaa hatutaiweza kwa sababu ya fikiria zetu sisi kama wanadamu. Hatutaweza kwa sababu ya masomo ambayo tunasoma. It is good to understand that even those who have a good education, they are still crying. It is good to understand that even those who have money, they are still crying because there is hunger everywhere. Hakuna mtu anaweza saidia yule mwingine. Ningetaka kusema asubuhi ya leo, hata wale ambao wanaona kama wako na pesa, hii njaa ambayo imeingia katika ulimwengu itafanya hata wale wako na pesa walie. It doesn't matter hata kama uko na experience ya aina gani, hii njaa ambayo imeingia katika ulimwengu, it will make even those who have experience to cry and ask who is going to come for their rescue. Nimekuwa nikiangalia runinga wakati mwingine katika mtandao wa CNN na nimekuta ya kwamba kama jana niliona one of the Navy ship kule America, Donald Trump, the United States of America president, anauliza what are we going to do kwa sababu ya hawa wanavita wa nchi ya America? How are we going to treat our navy? How are we going to do? Tutapeleka uponyaji, tutapeleka how are we going to take our doctors in the sea ndio waweze kutibu hawa watu wetu, hawa majeshi wetu wa majini? What are we going to do? In which direction are we going to follow? Yani tumefika hapa, even the superpowers, they are still crying because the hunger that is there, nobody can be able to satisfy us. No human can be able to satisfy us. Where we are today, tunahitaji mawazo kutoka kwa Mungu. Tunahitaji hekima ya Mungu. We need the ideas from God. Praise the name of Jesus. Na wapendwa, asubuhi ya leo nimekuwa nikisema hivi, kama msaada wetu hauwezi toka mahali pengine popote, kama msaada wetu hauwezi toka kwa serikali, kama msaada wetu hauwezi toka kwa pesa zetu na biashara zetu, kuna pahali tu msaada wetu waweza kutoka. Mungu anasema ya kwamba tazameni milimani, tazameni mahali pengine popote, lakini msaada wenu waweza toka mbinguni. Kitakachoshibisha njaa yetu siku ya leo katika ulimwengu, it is only what will come from heaven. Praise the name of Jesus. Na watu waliokuwa wamefinyika katika maisha yao, watu ambao hawakuwa na tumaini katika maisha yao, watu ambao walikuwa wamefika mwisho katika maisha yao, watu waliokuwa wamegojea kifo. Biblia inasema ya kwamba mmoja wao akapewa idea na Mungu. Mungu akawaambia ya kwamba you should not sit down here again for you to die. Na nataka kuambia mnao nitazama, I want to encourage all those who are listening to me. I want to encourage all those who are following us through our Facebook page. Na ningependa kuwatia moyo asubuhi ya leo, niwaambie ya kwamba our God has the plenty of food for us in the name of Jesus. Mungu wetu ana chakula chetu cha kutosha. It is our time to rise up. It is our time to go in the camp of our enemies. Na tukiingia huko, kuna mambo mazuri ambayo maadui zetu wamefungia. Kuna uponyaji ambao maadui wetu wameushikilia. Kuna chakula ambacho maadui wetu wameshikilia. Kuna uponyaji, kuna mambo, kuna maji, kuna chakula, kuna fedha, kuna dhahabu. Bible inasema ya kwamba hawa wapendwa waliposimama na kuanza kutembea wakielekea kule Samaria, Bible inasema Mungu alifanya miguu yao isikike kama ni waendeshaji wa farasi, wasikike kama ni watu waliokuwa na majeshi makubwa walipokuwa wakielekea kuingia kule Samaria. Biblia inasema waliokuwa ndani ya Samaria walisikia kama ni jeshi kubwa linakuja. I can hear a great voice coming from heaven inayoelekea hapa ulimwenguni, and I believe it is going to shake each and every camp of our enemies in the mighty name of Jesus. It doesn't matter vitu vyetu vimefungiwa hadi lini. It doesn't matter hata uhuru wetu umefungiwa hadi lini. It doesn't matter biashara zetu zimefungwa hata wapi. Ningetaka kusema ya kwamba wapendwa, hatutakufa njaa. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye anasema ya kwamba nitakuja kuwapatia chakula, nitakuja kuwaondoa katika hii njaa, nitakuja kuokoa katika hili jangwa, katika jina la Yesu Kristo. Kama uko mahali pale na unaamini pamoja na mimi, sema amina. Ningetaka kusema hivi wapendwa, asubuhi ya leo, haijalishi kama uko mahali pale unasema ya kwamba umebakisha unga moja ule na ili hujui mahali pengine ama hujui what will happen next. I have your word for you today in the name of Jesus. God is there for you. He makes a way even where it seems there is no way. Maandiko matakatifu ukisoma utashangaa sana. Wakati wa mfalme Beni Hadadi, wamama walikula watoto, hata mfalme akalia. Mtumishi wa Mungu akaona ile njaa iliyokuwa Samaria, na mmoja wa wale waliokuwa wanakaa karibu sana na mfalme Elisha akamwambia, a time like this tomorrow kutakuwa na chakula, kutakuwa watu watashiba, kutakuwa na ngano, kutakuwa na unga. Bible inasema ya kwamba mmoja wa waliokuwa karibu na mfalme akamwambia Elisha, it can happen somewhere else but not in Samaria. Na Bible inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamwambia huyu ambaye alikuwa msaidizi wa mfalme Ben-Hadadi, akamwambia it will happen that tomorrow, lakini wewe hautakuwa mmoja watakao kula kile chakula ambacho kitakuwa siku ya kesho. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati watumishi wa Mungu wanaponena huwa wamesikia sauti kutoka kwa Mungu, na ninasikia sauti kutoka kwa Mungu inayoniambia nikupatie moyo na nikuencourage asubuhi ya leo, nikuelezea kwamba it doesn't matter what we are going through. It doesn't matter what is the kind of hunger that you are going through. God is making a way for you in the name of Jesus. And I want you to know from me, and I want you to believe together with me that your tomorrow will be better than today. You are going to succeed in the name of Jesus. You are not going to die because of hunger. You are not going to die out of COVID-19. You are not going even to die because of other diseases. Our God is there for us. He is saying, I'm coming to satisfy your stomach. I'm coming to satisfy your life. I'm coming to make your life better than how your life have been in the name of Jesus. Nataka kusema hivi wapendwa, katika jina la Yesu.
Wana wa Israeli walipofika kule jangwani, wakamlilia Musa na wakawa na njaa. Bible inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wajitayarishe, kwa sababu mimi ninawapatia chakula. And I'm not only giving them any kind of food, I'm going to give them food from heaven. Na Bible inasema kuna wakati wana wa Israeli hata walimwambia Musa, tungetaka hata tupewe chakula cha nyama. But I want to tell you that our God is faithful. God said to Moses, go and tell them to prepare. I am going to give them meat. And when they were waking up early in the morning, they found everywhere was meat, everywhere. Na Mungu akawaambia, take as much as you can. Kuleni nyama ambayo mtakayotoshelesha katika maisha yenu. Na mimi nashikia sauti ikinielezea ya kwamba niwaelezee hivi wapendwa, Mungu anaachilia chakula juu ya maisha yetu hata katika wakati huu mgumu wa virus ya corona. Mungu anaachilia, anaachilia. God is releasing. God is releasing. And I want to assure you today in the name of Jesus, believe the word of God from the mouth of the servant of God, that God is releasing food for us in the name of Jesus Christ. Ambao walifunga kazi zao, hata our dear president ameanza kutupatia matumaini that there are some kind of jobs are going to be opened maybe from tomorrow. And I want to tell you, ladies and gentlemen, the time has come that we should believe in him and believe in God and nothing else, because our God is there for us. Na anasema ya kwamba wakati wa kuwatembelea umefika. Nikimalizia, Biblia inasema ya kwamba hawa wanaume walipoingia katika nchi ya Wasamaria walio kule kulifungwa na wakawekwa nje. Bible inasema ya kwamba waliingia wakakuta hata chakula kilikuwa moto, walikunywa hata supu iliyokuwa moto. Na Biblia inasema wakakuta hata vitu vya dhahabu, vitu vya fedha, vitu vya dhamana ya juu. Na nataka kusema hivi, there are some people maybe they are hiding some money, they are hiding some food, they are hiding some help they can assist the rest of the Kenyans, but they are not doing this. I want to tell you, ladies and gentlemen, I wish you can read the word of God where we have read. Whatever you have, it will be beneficiaries. We shall be the beneficiaries. Hata zile pesa wewe umeweka, hata kile chakula wewe umeweka, the sons and the daughters of the highmost God will be the beneficiaries of what you are hiding. Whatever was hidden in Samaria, the four lepers, they were the beneficiaries. Praise the name of Jesus. Na wacheni niwaambie wapendwa, tunaoamini Mungu, wapendwa ambao wameokoka, wacheni tuwe na imani, hakuna kitu chetu kitakachopotea, na hata kama kimepotea, there are some treasures that God has hidden for us. And because our God is a faithful God, anytime soon we shall be the beneficiaries. Praise the name of the Lord. Naamini ya kwamba kuna kazi zitakazofunguka ambazo hazijawahi funguka tena. Kuna revival zitakazoshuka katika makanisa. Wachungaji tusife moyo. Najua wachungaji wengi sana wametukanwa, makanisa yameaibishwa, tumeonekana kama tunaishi kwa sababu ya sadaka na fungu za kumi, na watu wamekuwa wakiongea. Hata nimeona hata magazeti yameandikwa that it is a very difficult time for pastors. I want to tell you people, we don't live because of people. We live because God is there for the men of God. Praise the name of Jesus. And I want to encourage each and every pastor who is listening to me. Najua kuna wachungaji wengi ambao wako katika hii page ya Full Gospel Churches of Kenya Mwimuto. And I want to tell you, men of God, tusife moyo.
Our God is there for us. We have called him in the past, hata tukiwa katika hali ngumu, and our God has been making a way for us. Even this particular time, our God will make a way for us. I can hear the voice of the Lord saying, let us encourage ourselves, ladies and gentlemen, men of God, servants of God, prophets of God, tusife moyo. Let us listen the voice of God, because our God have a word for us. Yeye mwenyewe anajua pahali njaa yetu itakaposibishwa katika jina la Yesu. Nataka kusema hivi, Wakristo wetu tujitieni moyo. Hakuna hata mmoja wetu atakayepotea. Hakuna hata mmoja wetu atakufa kwa njaa. Hakuna hata mmoja wetu atakayekufa kwa sababu ya magonjwa. Hatutafika mahali pakula watoto kama wakati wa Samaria. Hata kama kutakuwa na njaa, Mungu wetu atatushughulikia. Our God will take care of us in the name of Jesus. Nataka kusema Mungu wa mbinguni awabariki. As we wait from the Lord, He will satisfy us. It doesn't matter this situation. It doesn't matter the season of hunger. But our God is there for us. He will bless us. He will give us what we need in the name of Jesus. Wewe ambaye unajiuliza, uko na mchele kilo moja imebakia. Ninaona wengine wako na unga walikuwa hata wamesiaga imeisha. Wengine hata walikuwa pengine wamenunua ile matunda ambayo haiwezi haribika haraka. Unfortunately, tumeongezwa siku ingine 21. Hata tukikaa kwa nyumba mwaka mzima, our God will find a way for feeding us. We will not die. And one day we are coming back in our churches with great revival, raising our hands and saying, during the time of the problem, our God was with us. Hata sasa Mungu ako pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni awabariki. Ningependa tuombe na tufikishe mwisho wa kipindi chetu cha neno kanisani siku ya leo mahali hapa. Na ningetaka kusema na kuwaomba wapendwa, huu ni wakati wa kugawana lolote ambalo tuko nalo. Ukiwa na neno la Mungu, share with the brethren. Ukiwa na unga kwako nyumbani, share with your friends, share with your neighbors. Wakati huu ni wakati wa kushirikiana. Wakati kama huu ni wakati, it is a time of giving hands. And I believe our God will save us. Our God will take care of us. God bless you, God bless you. Muwe na wakati mwema, muwe na Jumapili nzuri, na Bwana wa mbinguni aweze kuwafikia mahali popote mupo na mahali popote yoyote aliye na njaa, tumngojee Bwana atatupatia chakula. Tushukuru na tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakupa sifa, utukufu na heshima kwa sababu ya neno lako la ajabu ambalo Mungu umenena pamoja nasi, na tumesema ya kwamba kubarikiwa ni sisi ambao tumekujua na tukajua na kuelewa ya kwamba wote walio na njaa Baba utatusibisha katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu, nakushukuru kwa sababu ya wote ambao wametusikiza. Usikubali Mungu yeyote apotee, afe njaa, ama kwa lolote lile Mungu wetu akapitie mambo magumu. Walio wagonjwa waponye, hata Bwana ambao wamefika mwisho wapatie mwanzo mpya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umekuwa ukitupatia kila Jumapili ya kuongea na wapendwa, ya kuongea na kanisa na ya kuongea na ulimwengu. Sifa za jina lako Bwana zikurudie. Twajikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Ningependa kukushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao tumeshirikiana kuona ya kwamba kanisa lako limepata ujumbe huu. Baba wa mbinguni, na nena baraka juu ya maisha yao. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya siku ya leo.
Tulinde na uilinde nchi yetu, tuokoe katika hili janga. Baba, tupatie chakula wakati huu, watu wako wako na njaa. Pokea sifa na shukrani, mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Yesu tunaomba na kuamini, amen. Uko pale haujaokoka, pengine ningependa urudie haya maombi nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nihurumie. Baba, niokoe, nimeachana na dhambi, na kuanzia siku ya leo mimi ni kiumbe kipya. Nitakufuata, unibariki siku zote za maisha yangu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi Yesu tunaomba na kushukuru, amen, amen. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa nafasi ambayo wewe mwenyewe umechukua. Najua tunatumia pesa na ili tuweze kufikiwa na huu ujumbe tumekuwa tukitumia data, simu zetu, na ningesema Mungu wa mbinguni awabariki. Wakati kama huu ni vizuri tuulipie gharama na ili tuweze kuinvest kwa baraka ambazo Mungu atatubariki nazo leo, siku zijazo, and even in our future. Nataka kuambia hivi wapendwa, tumwamini Mungu hata wakati tunasikia vile huu ugonjwa unaendelea. Ni vizuri tutii sheria, tutii vile tunaelezewa na serikali yetu, na zaidi tumtii Mwenyezi Mungu, tumpatie mawazo yetu, mioyo yetu na mili yetu. Hakuna yeyote anayeweza kujilinda isipokuwa Mungu atulinde. Na ningetaka kuwa encourage ya kwamba wapendwa, our God is there for us. Tunahitaji Mungu atusibishe katika mioyo yetu, na tukishiba kutoka kwa Mungu, we shall not want. May the Lord God bless you. Pengine uko na sadaka yako, uko na fungu lako la kumi. Ni vizuri niseme hivyo kwa sababu watu wengi nimekuwa mkinitumia sadaka zenu, wengine wamenipata hapa kanisani, wengine tumekutana huko njiani, hata wengine wananipatia sadaka zao kwa barabara. Ni vizuri kwa sababu tuko katika hali ambayo ni ya kipekee sana, na vile ambavyo wewe mwenyewe Mungu amekusaidia kufanya ni vizuri ufanye. Wapendwa, ningependa kuwaelezea hivi, ni vizuri tuelewe ya kwamba wakati kama huu ni wakati mgumu sana. Hata wakati uko na mchungaji wako, not only your pastor, si Pastor Maina, kwa sababu mimi pengine niko na njia ambazo ninatumia to meet my ends and to satisfy maybe my hunger na jamii yangu na mambo mengine ambayo ni yangu ya maisha. Kuna wachungaji wengine wamekuwa wakipitia hali gumu sana wapendwa, na ni vizuri kama unajua mchungaji mwenye amekuwa na hali ambayo pengine yako chini sana, mtembelee, mpatie unga, mpatie chakula. Ni neno la Mungu linasema ya kwamba tutawapatia yaliyo katika mioyo yetu, nanyi mtupatie vitu ambavyo sisi wenyewe tutaviona kwa macho yetu. That is what Paul said. Na ni vizuri wapendwa, tukumbuke wachungaji ambao tumekuwa nao wakati hatukuwa na ugonjwa wa corona, na hata wakati huu kuna ugonjwa wa corona, tukumbuke watumishi wa Mungu. Kwa hivyo ningetaka kusema Mungu awabariki sana wewe ambaye umetuma sadaka yako. Wengine huwa ninaamuka nikiasha simu nakuta already wametuma sadaka zao, na wale watakaotuma nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Wale wanafanya biashara, may the Lord God bless the work of your hands. Mahali popote unapata riziki yako, may the Lord God bless you abundantly. Ninawapenda sana, ninawaombea, na wakati wowote nitakutembelea hata kule nyumbani, tutakuwa na ushirika, tutaomba pamoja na Mungu wa mbinguni atawabariki. Nazingatia kusema ya kwamba kanisa letu halifungwi kila siku. We are opening our church every day. Take an hour, take 30 minutes, take a day. Come here, let us worship our God. May the Lord God bless you. Nikitoka hapa ninaenda kwa redio, Mtaani Radio 99.9, na Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom, shalom.